Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha inavipatia maji safi na salama vitongoji 6 vilivyomo katika shehia ya Muungoni na Kitogani sio zaidi ya Julai 30, 2021. Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo leo wakati alipokitembelea kituo cha maji kilichopo Kitogani, ambapo pamoja na mambo mengine alitaka kufahamu changamoto zinazowakabili wananchi wa maeneo hayo, ikiwa ni mwanzo wa ziara yake ya kutembelea mkoa wa Kusini Unguja.
Lita 300,000 zinazotoka hapa zitapatiwa pampu inayokidhi mahitaji ya kuzitoa ili zisambazwe. Lakini la pili ambalo kubwa zaidi, kuna kisima cha Ras El Khaimah ambao uwezo wake ni mkubwa wa zaidi ya lita milioni. Hicho kikiwekewa pampu, basi hili tatizo la maji litakuwa historia. Sasa tusiseme halafu yakawa mazungumzo, matatizo yako pale pale. Ninampa mkurugenzi mkuu ZAWA, yeye kasema wiki mbili kutakuwa kuna pampu. Mimi nampa mwezi mmoja mpaka mwisho wa mwezi huu. Shehia zote zilizotajwa hapa zote, kama kuna mabomba ambayo yanawalaki yabadilishwe mwisho wa mwezi huu, si Julai leo tarehe 3, tarehe 30 Julai nipate taarifa kwamba vitongoji vyote vina maji. Mkuu wa mkoa nakupa jukumu na mkuu wa wilaya, mwisho wa mwezi huu nipe taarifa watu wote wanapata maji.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itayafanyia matengenezo majengo yote ya skuli ili kuona kuna kuwepo mazingira bora ya upatikanaji wa elimu nchini. Akitembelea skuli ya sekondari Mtule kuangalia hali ya majengo yake, Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha ufaulu unaongezeka maskulini, hususan katika mkoa wa Kusini Unguja ambapo taarifa zinabainisha kuwepo katika orodha ya skuli zinazofanya vibaya zaidi kitaifa.
Nimeambiwa hapa kwamba fedha ziliwekwa katika bajeti ya mwaka jana hazikupatikana, lakini tutajitahidi kwamba mwaka huu ziweze kupatikana. Skuli irudi katika hali yake ya kawaida, lakini na dahilia ipatikane na nyumba za walimu zipatikane ili elimu itolewe bora zaidi.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi ametembelea chuo cha Amali Makunduchi na kuona maendeleo ya ujenzi wa chuo hicho ulioshindwa kukamilishwa kwa takriban miaka 4 sasa. Amesema tatizo kubwa linalolikabili ujenzi wa jengo hilo ni kutokuwepo kwa usimamizi imara, akibainisha miradi mingi ya serikali kuzorota kwa sababu ya kuleana. Aliutaka uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kufanya tathmini ya matengenezo yaliyofanyika ili kujua thamani ya kazi iliyofanyika, ikiwa ni hatua ya kumbana mkandarasi wa ujenzi huo na kuona hatua gani za kuchukua ikiwemo kuilipa serikali.
Kubakia hizo fire panels tu kwa sababu ni addressable fire panels. Kwa maana gani fire panel ni addressable? Kwa sababu lazima yule ambaye zimeletwa za mwanzo lazima zitoke kule zilipotoka.
Sema kina ukweli na hakina ukweli, kwa sababu alitakiwa akamilishe kabla ya mwisho wa Mei, hakukamilisha. Kwa hiyo ni kweli tuna budget bilioni 900 kumalizia hii ambayo ni hasara kwa serikali. ADB walisema mwisho tarehe 31 mwezi Mei.
Yule foreman ndo ambaye nikija namkuta, ndio sio bwana? Huyu hapa. Lakini huyu bwana simkabloki. Alafu jengine, huyu bwana ana madeni mengi ndani ya wilaya ya Kusini.
Haya miradi haisimamiwi. Tuna makontrakta wa hovyo, tunawabembeleza, na akimaliza hapa utashangaa wewe, anaomba kazi huyu tena anapewa. Fanya sote hatuna akili sisi. Yule mkuu wa mkoa nani sijui alokutia ndani, sawa sawa, hajakosea. Sasa fanyeni hiyo kazi, lakini nataka hii kazi imalizike. Wewe unatuambia iko Dubai, iko wapi? Siku zote hizo Dubai. Kwa nini unaendelea kutudanganya? Fanya sote hatuna akili sisi. Yule mkuu wa mkoa nani sijui alokutia ndani, sawa sawa, hajakosea. Sasa fanyeni hiyo kazi, lakini nataka hii kazi imalizike. Wewe unatuambia iko Dubai, iko wapi? Siku zote hizo Dubai. Kwa nini unaendelea kutudanganya? Ndugu zangu, nimemaliza. Kituo hiki ni kituo ambacho kitatuletea utaalamu Kwa vijana wetu ambao tunawahitaji katika uchumi tunaokwenda nao.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.